Nakumbuka mara ya kwanza kukutia machoni, moyo wangu ulidunda kwa spidi ya kilomita 360 kwa saa. Muda mwingine najaribu kukuelezea uzuri wako, lakini nashindwa nikufananishe na nini. Basi masaa 24 baadaye nilikuona tena. Furaha ilizidi mara mia zaidi ya nilivyokuona mwanzo. Basi nikatabasamu baada ya kukuona. Masaa 48 yalipita baadaye. Siku, masaa nayo yakapita tena. Nikaendelea kukufuatilia, lakini uzalendo ulinishinda mwanaume. Ndipo nilipoamua kutafuta japo mawasiliano yako. Nikafanikiwa, nikapata namba zako kupitia rafiki yako. Kweli mapenzi ni chizi kabisa. Siku zilienda, napo nikakutafuta, nawe ukanijibu. Natamani ningeweza kuielezea furaha niliyoipata kuona teksti yako, lakini kwa bahati mbaya siwezi. Lakini ulinieleza kuwa wewe sio mtu wa kuchatichati, kwa sababu sikuweza kukuelezea kwa ukamilifu wa mimi nilikuwa nani. Ulisema kama nitahitaji kuongea na wewe, basi naweza nikakupigia simu, lakini uoga ulijaa ndani yangu. Nilikuwa najiuliza, tasema nini kwa huyu mwanamke? Maana uzuri wako, tabasamu lako lilinifurahisha, lakini pia lilinijaza uoga ndani ya mwili wangu. Nashindwa niseme nini. Lakini mwanaume nilijikaza. Haba na haba hujaza kibaba mama. Niliendelea kukutafuta. Ulisema upendi kuchati, lakini nilituma meseji. Ulisema wapenda kupigiwa simu, lakini namna nyingine nilikosa japo dakika ya kukupigia. Nilichukua simu ya rafiki yangu, grung grung, nikapiga. Mama ukapokea. Nikasema hello.